MCHAWI wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala.
Unashtuka nini? Si mmepanga nataka muuze nyumba? Nenda mkauze. Alafu dada yenu msimpe hata 100. Si mnaona kwamba anasa ni bora zaidi? Si mnaona kwamba ulevi ni bora zaidi? Nendeni mkauze, ila mnachokitafuta mtakipata.
Leo wenzangu kuniambia nimeenda shule, nimepigwa leo na mwalimu Omari.
Nije kucheza na nyie? Sinauliza nije kucheza na nyie? Hivi ni vitu vidogo tu, bado vikubwa vitakuja kuwatokea.
Mchawi huyo mchawi, mchawi huyo mchawi.
Karibu chai mwanangu Nasra. Nasra, karibu chai. Ndio maana mtoto wanasema mchawi. Yaani chuma ulete mpaka kwenye mandazi.
Oh, brother. Oh. Bro.
Ah. Dogo vipi?
Mwanangu sijui kuoje mwanangu. Da. Unajua wewe brother mwanangu wewe unazingua. Unajua mazonge yote yanayotokea humu ndani wewe unayaona. Eh? Baada sasa hivi tukae chini tufikirie jinsi gani ya kuweza kujikwamua hapa, tuangalie namna gani ya kuweza kutokana na hii misela. Wewe sikia, juzi tu hapa yamekutokea mazonge kule nje. Mimi mwenyewe juzi amenitokea mazonge na nimekuhadithia kila kitu. Tumemleta dalali mwenyewe shahidi, haoni nyumba. Eh? Sasa hivi tukae chini tuumize vichwa tujue namna gani ya kufanya. Mwanangu umeelewa tika tika, hebu angalia maskini ya Mungu.
Hivi wewe dogo, unajua mimi kwenye kichwa changu hapa sasa hivi ninachokiwaza. Dogo, mimi na stress. Unaelewa? Na stress mpaka kichwa changu hichi nakiona kizito. Unajua tumewaza sana hapa. Tumefikiria sana. Mimi mwenyewe madudu ambayo nakutana nayo nikichanganya na ile swala la yule dalali kuja hapa, tumekaa pale, eti mtu nyumba haioni hivi kweli. Na wasiwasi na udogo. Udogo huenda akawa kashajua kila kitu. Sasa anatuchezea mchezo. Dogo huyu atakuwa mchawi.
Kama sio udogo basi majirani. Yaani mimi akili yangu inawaza watu
Wawili.
kama sio udogo kashajua kinachoendelea, basi majirani.
Una kitu.
Kidogo pamkubwa yeye kidogo yule yumo mambo yake. Sasa nimeskuti, nimewaza, nimetafakari, nimeumiza ndonga we. Kasema hapa lazima nifanye kitu, tufikirie kitu kimoja mawili, tufanye mpango twende kwa mganga, au kama tuna hela twende kwa mchungaji. Chagua moja.
Wewe ndio kaka nilikuwa nakutaka. Sikiliza. Wewe unachokiongea ni kweli. Kina ukweli ndani yake. Ujue hata mimi mwenyewe kuna muda huyu dogo naona kama simuelewi. Nahisi kabisa huyu dogo huenda kwa namna moja au nyingine michongo yote inayoendelea humu ndani huenda kashaifahamu.
Sasa ni
Blaza, sikiliza. Wewe ndio blaza ambaye nilikuwa natamani niishi na wewe maisha yangu yote. Wewe una kitu. Blaza, usiache kunywa pombe. Pombe kumbe zina faida. Wewe unalewa kwa faida blaza. Yaani ikiwezekana ikitokea siku nyingine blaza, labda umeishiwa hela, unahitaji kunywa, ni cheki.
Mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa
Wifi, mimi nimekuja na shida. Nyumbani kuna matatizo ambayo yanatokea. Sasa nyumbani hamna mtu, kaka zangu hawapo, kwa hiyo nimeona bora nije kukaa hapa, wakirudi na mimi nitarudi. Na nyumbani kuna mazinzon kibao. Kuna siku moja aliingia mbabu fulani mule ndani, kwanza kabisha hodi, naenda kufungua mlango, mtu kapita kishada, kaingia hadi ndani. Ameingia ameangalia angalia ndani, ananiangalia, ananipandisha, ananishusha, ananipandisha, ananishusha. Akanipa mkono. Nampa mkono. Baada ya hapo, yani kumpa tu ule mkono wangu, mkono wote ulikufa ganzi. Ile nampa mkono hivi, kaniacha, mkono wangu wote ulikufa ganzi. Unaona? Sasa kuna siku nyingine pia tulikuwa tumekaa zetu mimi na kaka Tini, kaka Sobo, tumekaa sebuleni, geti linagongwa. Si niende nikafungue, naenda kufungua hamna mtu, limegongwa tena. Kaka Sobo kaenda kufungua, anaenda kufungua naye anasema hamna mtu. Sasa ila anakaa tu, geti linagongwa tena. Kaka Tini ameenda kufungua, katoka huko mbio. Hii tukamuuliza kulikoni mwenzetu, anasema nimemwona mtu kavaa manguo meusi, sijui na nini wa kutisha. Basi tumekaa siku nyingine ilivyofika, kaka Sobo na yeye katoka huko kilabuni, sijui katoka zake wapi huko, amelewa. Anakuja ndani anasema oh, kuna mtu na mimi nimemuona kavaa manguo meusi. Jambo la tatu. La nne, kaka Tini alikuwa zake sebleni, anasema nimemwona mtu anapita pita, sijui amevaa nguo nyeusi. Sasa hapo na mimi nimeogopa kukaa peke yangu, ndio maana nikasema na mimi nije kukaa na wewe wifi, wakirudi na mimi nitarudi, naogopa kukaa peke yangu.
Sasa wifi, mbona siku zote hujasema?
Kusema nimesema, nimemwambia ba mkubwa. Ba mkubwa kuna kauli fulani ameizungumza, mimi imenistaajabisha. Nimemwambia ba mkubwa, anasema kwa hiyo jamaa amerudi, na kama amerudi itakuwaje? Mimi nimeshtuka, nikaa najiuliza ana maana gani? Ba mkubwa umeongea hivyo una maana gani? Ananiambia hamna, niko sawa. Mimi nimeshangaa.
Sasa nikwambie kitu wifi yangu, au huko kutakuwa wanajuana na hayo mambo. Twende zetu ndani tukapike. Labda
Kipala anaishi kama Yahaya, leo yupo Tandika, kesho yupo Chanika. Ni mtu mzima ana mana, so siku so mchana, mchawi ana wanga wanga. Anaishi kama Yahaya, leo yupo Tandika, kesho yupo Chanika. Mchawi huyo mchawi, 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 mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, anaishi kama yaya,